Aje.
Mechi hatari, mechi ngumu. Sijui shida ni nini. Ila mimi malalamiko yangu yote kwa kocha. Kama kocha kikosi kakipanga mwenyewe, hatuna kocha. Hatuwezi kucheza mashindano ya kimataifa kwa kocha huyu, kwa kikosi hichi. Kwa nini tucheze bila striker? Tunataka nini kuzuia? Tuko nini? Tuko wapi? Tunachezaje mechi bila striker? Maana kusajili striker wote watatu wa nini? Hata yeye mwandishi, hebu nipe kwanza maoni yako. Wewe umeonaje?
Mimi nimeona Simba kafungwa.
Tunahitaji magoli na unaweka mechi bila striker kweli ndugu yangu? Anataka tuzalilike au?
Sasa mshazalilika.
Ndio tumezalilika. Hii aje kwenye fitness yake. Lakini unamuingiza mechi nataka matokeo. MPanzu sijui kashakula hela uko Yanga. Kama kashakula hela aondoke.
Mpanzu.
Tunang'ang'ania Sisi sikiza nikwambie.
Fetete kama mmenuna hivi.
Shabiki, ngoja kwanza. Shabiki. Siku zote shabiki. Mchezaji tunamsifia akitufanyia vizuri.
Ndio.
Kama tufanyie vizuri tunampenda nini? Sio mtoto wangu yule. Yule analipwa mshahara kwa ajili ya kutupatia furaha.
Kwa Mpanzu anawahujumu.
Kama hatupi furaha, aondoke.
Mpanzu anawahujumu.
Anatuhujumu. Sio Mpanzu tulomzania yule. Kama ndo mkataba wake mmoja uko Simba mmoja uko Yanga, akusanye mikataba yake aende huko anakoenda.
Mkataba wake mmoja Simba mwingine Yanga.
Mbona mechi tatu useme aondoke?
Mkataba wake mmoja kwa Simba mwingine kwa Yanga.
Inawezekana Kongo hawana maana. Wachezaji wa Kikongo siku zote hawana maana. Sio Mpanzu tunamjua sisi bwana.
Ndio.
Huyu Mpanzu tapeli. Sio Mpanzu tunamjua sisi.
Huyu?
Sio Mpanzu tulomjua sisi. Mpanzu ambaye tulikuwa tunamlilia sio huyu. Kila mechi anaharibu, kila mechi, hii mechi ya ngapi anaharibu? Mechi ngumu kama hii tunahitaji kupata matokeo. Tunacheza nyumbani kama tupo ugenini.
Kwa kundi lenu gumu sio gumu Fedha?
Kundi letu sio gumu. Yaani kuna vitu vinaendelea sometimes, sijui ndo wanasema kuna mipango au kocha hawamtaki, kocha tu meneja, maana hata hajulikani ana cheo gani mpaka dakika hii.
Wewe ulimpokea kama nani? Kama meneja, kama kocha?
Meneja. Mimi nalaumu kocha. Kocha mkuu si Matola. Matola ndo katuumiza siku ya leo, sio meneja. Maana ndo kocha mkuu yule ni meneja. Unasemaje kocha wakati yule tumetambulishwa ni meneja? Kiukweli tumeumia. Kama kuna vitu vinaendelea jamani, Simba sio kufungwa na timu kama ile pale. Timu kusema labda imeshambulia mechi ilikuwa ngumu, hakuna. Mechi ni ya kawaida.
Yanga huko Yanga huko kalibeba taifa, wote mmefungwa. Yanga pia ndo kalibeba taifa.
Sasa unafikiri utafanyaje? Inabidi ndio ukae kwa Yanga kama ndio unaibeba taifa.
Singida chali.
Singida chali,
Azam
Singida,
Azam
chali.
ngoja, Singida na
chali,
Simba chali.
Azam huwezi kuwalaumu.
Simba chali, Simba nyumbani.
Wa kwanza wamecheza ugenini. Unajua ndio maana unaambiaje kila mtu anacheza wapi? Nyumbani kwake.
Haya, Simba chali.
Ndio tumeshapoteza nyumbani.
Kwa mmekubali mmebamandwa.
Tumebamandwa tena, watu wametaka tubamandwe, sio timu yetu. Mimi wachezaji wangu siwalaumu. Wachezaji wangu siwalaumu. Kikosi cha kucheza sisi kupata matokeo, hata goli moja tunacho.
Timu ya kwenda robo finali mnayo.
Timu ikijirekebisha tunayo. Lakini kwa staili hii tucheze bila striker, kipindi cha pili ndio anza kumjua mwingie Soa, ingie Mkwala au ingie nani? Hatutoboi. Mimi nakwambia.
Bana poa Fedha. Kwa
Kuna mtu anabisha? Wewe ukibisha ni wewe, ila mimi hapa niliopitia hayo mavitu ndio naelewa kwamba kuna vitu vinauma zaidi ya mpira.
Mpira unasubiri.
Kabisa. Yaani mpira ukioanisha hivyo vitu, mpira unakaa pembeni.
kama vitu gani? Vitu gani vina
Sasa siwezi kuvizungumza hapa.
mnong'oneze?
Utaanza kusema mapenzi, mapenzi hayaumi. Mamangu mwanamke. Sasa unafanisha mapenzi na mpira. Sasa una
Vipi timu yenu bwana?
Mpira huenda kinachoumiza mashabiki wengi wa Simba ni jana wapinzani wenu wameshinda tena wakiwa zao.
Hicho nacho pia kinauma.
Lakini nyie mmekuja mko nyumbani na mpaka atokee Kinakera sana.
Sio kinauma, kinakera.
Na kundi lao lilikuwa inatajwa kuwa ni kundi gumu kuliko la kwenu.
Maana kuna kuumia na kukerekwa.
Hii ina maana gani ke?
Sasa uzuri ni kwamba kusema hilo kundi ni gumu mimi sijashiriki. Mimi nilichokuwa naona kila mtu acheze mechi zake, ashinde mechi zake. Masuala ya kwanza kumwambia mwenzako amepangwa na Waarabu, sijui nini na nini, mimi kutembelea peji yangu kuna vitu tofauti ambavyo mimi naishi navyo. Kwa hiyo swala la kusema kundi hili gumu, mimi sijashiriki kwa kweli. Kwanza sijui Yanga mbangwa na nani kwani? Nani na nani?
Ahli FAR Rabat, JS Kabylie. Sema JS Kabylie.
JS Kabylie.
FAR Rabat, AS Simba.
Na sisi hapa Sijui kaka. Ani
Tulitaja kuanzia juu kushuka chini, tuanzie chini kwenda juu. Express de Tunisia.
Esperance huyu ndo ametufunga. Kuna mwingine.
Kumbe alikufunga pia umjui?
Nani anaitwa nani?
Au alikufunga umjui?
Nani sasa utaje? Mimi sijui, haki ya Mungu vile.
Umekuja kwenye mechi umjui?
Bro, mimi sijui chochote. Kwa hiyo wewe unatakiwa uniambie. Mimi nimekuja leo nimejua Simba tu anacheza.
Na nani? Wanaitwa Petro Atletico.
Madrid. Eh?
Petro do Rwanda Atletico.
Ah, kumbe wanacheza, tumecheza. Sasa mtu timu yenyewe jina lake tu mtu alisha kumsaliti Yesu. Anashindwa vipi kutufunga? Mtu anaitwa Petro. Timu inaitwa Petro alafu isitufunge. He? Jamani. Si Petro ndo amemsaliti Yesu au nani?
Yuda.
Petro alimuuza.
Yuda.
Alimuuza kwa vipande vya sarafu eh. Sasa wewe uone kama ni maajabu.
Lakini mnaburuza mkia sasa hivi. Mnaburuza mkia.
Sasa mimi sitishiki kuburuza mkia sababu ninaamini mnyama very soon anarudi kwenye makali yake kaka.
Kwa kocha huyu ambaye watu hawamtaki.
Nani hamtaki?
Si mashabiki?
Hamtaki kwa kisa gani sasa?
Anacheza
Wewe niambie kosa la mwalimu ni lipi?
ana striker,
Yule Mpanzu alokosa magoli mangapi yale matatu afanywe nini? Hatumtaki pia. Hiyo ni mihemko tu ya mashabiki, watulie. Mashabiki waache mihemko. Kinachotuka na nini? Bro, kuna situation mimi nimepitia. Hii ya kufungwa sasa hivi. Ai, ui. Wewe. Brother. Hey. Sasa hivi? Hapana. Yaani nisikilize. Siwezi kuumia kama ambavyo nilikuwa naumiaga mwanzo. Kwa sababu nimeamini yapo maumivu yanauma zaidi ya mpira.
baada ya kuyapitia.
Yes, kwa herufi kubwa. Yaani mimi